Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani milele hata milele. Shalom, shalom mwana wa Mungu. Bwana wa majeshi akubariki na kukulinda tena. Hongera sana kwa sikukuu zote, na tunaenda kusherehekea tena ya mwaka mpya. Naamini muda si mrefu, siku si nyingi. Mungu aendelee kukubariki sana. Ninachukua nafasi kumshukuru sana Mungu aliyetulinda tangu mwezi wa kwanza 2025 mpaka sasa tunapoenda kukaribia kuhitimisha kumaliza mwaka huu na kuingia mwaka wa 2026. Mungu Baba atukuzwe sana milele, na nasema asante kwa wewe pia. Mungu akakubariki sana ambaye umetembea na sisi tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa. Tunamshukuru Mungu mno. Changamoto zilizotokea ni baadhi, mmojawapo ikiwa ni kuibiwa kamera ya huduma hii pamoja na simu na laptop, lakini bado tunaendelea kumwambia Yesu yeye ni mwema na muweza. Najua hizo ni dhoruba na hila za adui, penginepo akifikiri tutakata tamaa, lakini hatuchoki, tunaendelea mbele. Mungu akubariki kwa kuungana na sisi, kwa sadaka yako, kwa maombi yako, kwa vyote ulivyoshiriki. Mungu Baba akubariki sana, akuzidishe tele. Asante, asante, asante. Na Mungu akujaze wewe na mume wako na mke wako na watoto wako na familia yako. Oh, uneemeshwe tele tele kwa neno lake takatifu. Warumi 8:28. Warumi 8:28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu huwa hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Amina. Mungu huwapatia mema. Mungu hufanya kazi na wale walio na moyo wa kupenda kufanya naye kazi. Mungu hupenda kufanya kazi nao, na tena Mungu anawapatia mema. Basi ni maombi yangu Mungu akakujaze mema, akakupatie mema wewe, mke wako, watoto wako, mume wako, familia yako, akaijaze mema ya mbingu, akaistawishe na kuidumisha na kuendelea kulitumikia shauri la Bwana na mapenzi ya Mungu siku kwa siku. Mungu asipunguke kwenu, bali awape furaha na nguvu na ushindi wakati wote katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru sana sana, asante kwa kuendelea kuungana na sisi. Na sasa mbele yetu safari ipo tena, tutaanzia na mwezi wa kwanza mwishoni mwa mwezi wa kwanza 2026, tutaanzia kule ndani ndani vijijini, kule Mbeya. Mungu hatatubadilishia ratiba, hataibadilisha hiyo ratiba, ratiba itakuwa ni hivyo. Karibu tena uendelee kushirikiana nasi. Asante na karibu tena kwa utumishi mwema. Wewe ni muhimu sana katika huduma hii, na Mungu akubariki kama alivyosema huwapatia mema, basi akakupatia hayo mema tele tele katika jina la Yesu. Ongezwa, zidishwa kiroho, kiimani, kiuchumi na katika mambo yote. Ubarikiwe sana na asante mno, na Mungu akupe kumaliza mwaka vizuri na kupokea vizuri. Baba, mbariki kama ulivyosema, naomba mema yakafurike kwake mtu huyu na familia yake, au ni yeye peke yake. E Bwana, vile alivyo, mbariki, mbariki, muongeze, mzidishe, mfiche damuni mwako, na adui asifanikiwe vyovyote kwa chochote katika maisha yake, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, watendee mema makuu mengi kwa utukufu wa jina lako sasa na hata milele. Amina. Mungu akubariki sana, akupe neema na neema iongezeke juu yako. Endelea kumtumikia Yesu kwa furaha sana.